Wewe huyu. Na isitoshe vijana wa sasa hivi wanakata miti ambayo imepandwa zamani.
Sasa ngoja, wewe mbona hunywi wewe ngoja.
Sasa wewe mti umepandwa huu unaukata sasa hujui roho ya mtu hiyo.
Sasa mbona wewe mbona hunywi wewe?
Huo mti.
Roho ya mtu gani wewe? Mti una roho wa
Sasa
Maneno utafungwa.
mtu.
Kwa hivyo Pwani Oil wanafanya mambo makosa, wanakata miti.
makosa.
Kwa hivyo unaonesha wewe unajua historia ya miti wewe.
Mbona ngoja, mbona hujakunywa wewe? Mbona hujakunywa?
Wewe huwa unakunywa kila siku.
Hujakunywa.
Mimi sijakunywa.
Kwa nini hujakunywa?
Sasa hiyo miaka
Unaamini ngoja, unaamini vipi wewe?
Wapi? Nitapata wapi?
Utapata wapi? Hujui baharini.
Baharini ukienda sasa na mvuvi yoyote alifanya kula nimuona. Uliza tayari wale wavuvi walienda.
Wewe ngoja, ulijuaje?
Unajuaje?
Wewe ulijuaje usoro kwamba mtu akinywa
Silikuja kwenye message kwenye simu.
Message.
message gani?
Message yako.
Message gani?
Mpaka ukitaka hapo kwenye TV pia unaletewa switi.
Kwenye simu yako? Ah, wewe uliona, ngoja, ulifungua ukaona.
Unaletewa bwana.
hata simu haijaingia message.
Sasa wewe ilikuwa tarehe ngapi?
Mimi hata haijaingia message. Ikiingia ni mambo
Ilikuwa tarehe 25.
Tarehe ngapi? Mwezi ya jana.
mwezi wa jana.
Mwezi wa jana kweli?
Mwezi wa lini?
Mwezi wa jana.
Jana, mwezi wa jana, mwaka jana.
Mwezi wa jana.
Mwaka jana ama mwezi wa jana?
Sasa yeye
Ah, lakini ngoja.
Wewe sema majina yako ndio tufunge hii chapter.
Mbona wewe ngoja? Mbona wewe bado hujakunywa?
Jina langu naitwa Mboro.
Haya, he, basi.
Si ni jina eh?
Ah, sema vizuri hilo jina lijarekodiwa.
Mboro Katana Konde.
Ah, Mboro Katana Konde. Ah, sawa. Kwa hivyo huyu ndo anaitwa Mboro Katana Konde, amesema miti ni dawa na nguva ukikunywa maji yake safi.
Ni dawa.
Haya, na Pwani Oil wanaharibu miti, si ndio? Haya, sawa.